أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب Allah، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أهلا وسهلا بكم أيها الحاضرون في محاضرتنا. Ndugu zangu, karibuni tena katika muhadhara wetu unaoendelea katika jalasatu Ramadhaniya, na leo ikiwa siku ya Jumamosi na kesho tutaendelea na darsa zetu hapa katika Masjid Nuru Muhammad. Namwomba Mwenyezi Mungu atumiminie baraka zake na rehema zake na maghfira yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama utaulizwa swali au utaombwa ombi au utatakiwa umnasihi na kumuhusia unayemthamini katika maisha yako na unayempenda katika maisha yako, ukaambiwa umnasihi na kumuhusia au utamani kwake yeye kitu kimoja ghali sana katika maisha yako na yake, ungetamani nini? Sheikh Rajab, tujibu hili swali. Mimi nakupa hiyo golden chance, maanake haiji tena. Simama. Mimi najua wewe una mke na unampenda sana mke wako. Sasa kama utaambiwa huyu mke wako unayempenda sana, hebu muhusie kitu kimoja au viwili muhimu sana ambacho utakuwa ushamaliza kwa hicho kimoja tu, itakuwa shamil, kafi, wafi. Unadhani utamwambia nini au utamuhusia kitu gani? Allahu akbar. Mmesikia ndugu zangu? Kasema nitamuhusia awe mcha Mungu. Ni zuri, lakini ningependa kukusikia kwa mtu mwingine. Yunus, una mke, bahati mbaya. Sheikh, wewe unaye, ungependa kitu gani awe nacho mke wako?
Binafsi nikamwambia katika maisha yake aombe mwisho mwema.
Anasema yeye binafsi atamwambia katika maisha yake aombe mwisho mwema. Sheikh Rajab pale asema ningemuhusia awe mcha Mungu. Labda nichukue hapa kijana yoyote atupe faida, angeweza kumuhusia nini, kutamani nini? Unasoma hapa Sheikh, wewe umeinamisha macho yako chini na kutaka wewe. Yeyote ambaye anaweza katika laini hapa alikuwa anaweza akatujibu ili swali kwa kutamani, angesema nini? Hiyo ni fursa, umeambiwa ndo omba, ndo hiyo hiyo tu. Sheikh, nyanyuka Sheikh, hebu tusikie ungemwambia nini yule alghalia alkarima, utamani juu yake kitu gani? Maanake iwe umefikisha. Naam. Oh, awe tajiri. Kabla sijaja hapa katika darsa, niliweza kuuliza kama nilivyowauliza baadhi ya watu suala hili nilipokuwa nikiandaa darsa yetu ya leo. Maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati nilikuwa napekua pekua vitabu, istauqafani, kuna hadithi imenisimamisha nikawa sikuweza tena kupekua zaidi ya ile hadithi. Alafu nikajenga pale maudhui ya siku ya leo, na kutoka katika ile hadithi ndo lilikuja suali.
Ikabidi niwaulize ninaowajua wanaonizunguka. Nimewapigia baadhi ya watu simu, nikampa suala kama lilokuulizeni. Kila mmoja amenipa jawabu lake kama mlivyosikia hapa. Mwingine kasema natamani awe mcha Mungu, hapa kasema nitatamani awe na mwisho mwema, hapa nitamuhusia nitatamani awe tajiri kasema. Kuna mmoja nimemuuliza kasema nitamuomba nipe ruksa niongeze mke wa pili. Ni mawazo yake na kwa sababu anazungumza kile kitu ambacho anakihisi ni muhimu, amekikosa, ambacho ni muhimu katika maisha yake yeye na mwenzake. Na hakuna ajabu hicho. Siku moja nilihudhuria harusi moja. Kwa bahati alikuwa naoa ni mtu mzima, alikuwa shapindukia 60s nafikiri, lakini mke wake alifariki, ikabidi tena hawezi kukaa bila mke, akaoa tena. Sasa harusi ya watu wazima. Sasa katika ile harusi kulikuwa na watu wazima wenzake, mmoja alikuwa akisema huku kama analalamika au anasikitika juu ya nafsi yake, kisha anamuonea mwenzake geri kwa siku ile anao anasema mashallah fulani, akamtaja kwa jina, natamani na mimi mke wangu angekufa na mimi siku ya leo nikaoa. Kumbe kuna baadhi ya watu katika maisha yao wanatamani mke afe ili apate nafasi ya kuoa tena. Maana kizingiti kikubwa cha kuoa ni kwamba mkewe yuko hai. Kina mama nyinyi, mpaka mtu anakuapiza ufe, si mruhusu? Mruhusu aoe badala ya kuapizana, kuombeana dua kama hivyo. Au mtu siku akufa wewe ndio umefurahi kwamba hayupo, nitaoa. Nimefurahi sana kwa majibu yenu. Subhanallah, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam niliyoisoma, ambayo leo ndiyo itakayokuwa madkhal au ndio tutakuwa pilot katika darsa yetu ya leo, imesimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na bila shaka sote tulioisoma historia ya Bwana Mtume tunajua kwamba Aisha alikuwa mwanamke ghali sana katika maisha ya Mtume, na mwenyewe Bibi Aisha alikuwa analijua hilo na akijifaharisha kwa wake zake Mtume wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali siku moja na Bibi Aisha, ya Rasulullah, lau utakuja na ngamia wako utake kumweka parking, umfunge yule ngamia. Sasa katika miti iliyokuwa pale kuna miti ya matunda, lakini kuna mti mwingine umeshaliwa matunda yake, mwingine amebaki nusu labda, lakini kuna mwingine ndo umejaa haujaliwa tunda hata moja. We unadhani ngamia wako utamfunga katika mti gani? Swali la Bibi Aisha. Bwana Mtume akajibu swali akasema, mimi nitaufuata mti ambao haujaliwa tunda hata moja, ndo nitamfunga ngamia wangu pale. Bibi Aisha akasema, basi unajua maana yake nini? Anakusudia kwamba wake zake Mtume wote aliowaoa walikuwa ni wake wakuu, walikuwa ni mathayib, yani washaolewa na waume wengine kabla ya kufika kwa Mtume. Lakini Bibi Aisha yeye peke yake alikuwa bikra wa peke yake aliyemwoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kwa maana kwamba matunda yake hayajawahi kuguswa. Umefahamu Kiswahili? Kwamba akiona kwamba ni fahari kubwa na heshima kubwa ile kwamba baina ya wake zake Mtume wote ni thayibat kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu. Na haina maana hii kwamba mke thayib hana maana, haina maana hiyo, kwa sababu Allah kamwahidi Bwana Mtume, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Zote ni sifa nzuri za wanawake ambazo Mwenyezi Mungu amemwahidi mtume wake kwamba msimfanye Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kumletea wake aina hiyo. Anao, anaweza kumletea mtume wakati wowote. Mara nyingine thayib huwa bora hata kuliko bikra, itategemea namna ya maisha yake, namna yalivyo. Lakini Bibi Aisha anapata fahari hiyo katika maisha ya mtume na wake zake.
Sawa? Kwa ajili hiyo basi Mtume alikimpenda sana Bibi Aisha, akimwita mara nyingine ya Aish. Ya Aish manake ni alama ya upendo, akilikata lile jina, kulikata kwa upendo. Unajua, usizoee tu kumuita mke wako jina moja, mamake aliye, mamake nani, ndio hilo kwa hilo tu. Badilisha siku nyingine jina lingine, na haiwi kwamba ni shani au ni vituko kumwita mpenzi hani, switi, hubi. Sipendi tu mtu aite bebi, maana bebi mtu kama mwenyekiti eti nyumbani kwake aitwe bebi mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe kama anapenda sawa, lakini mimi rai yangu nahisi kama haijakaa vizuri. Mtu ana miaka 60 anaitwa bebi, na wewe unaitikia eh. Naam. Basi Mtume akisema ya Aish, yani kilikata leje ya Aisha, yani kudhihirisha upendo. Naam, kudhihirisha upendo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mke wake. Sasa hadithi inasemaje? An Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ameisimulia hadithi hii Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiye radhi, As-Siddiqa, msema kweli, bintu Siddiqa, mwana au binti wa msema kweli, babake Abu Bakar As-Siddiq, na yeye mwenyewe alikuwa Siddiqa, mama yetu huyo. Tukizungumza kuhusu Aisha tunamzungumzia mama, kwa hiyo heshima zote ziwepo. Tunamzungumzia mama na Bibi Aisha. Mtume alipokufa, Bibi Aisha alikuwa na umri wa miaka 19 au 20, hakufika zaidi ya hapo. Kwa ajili hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia qala li, Aisha anazungumza radhiallahu anha, qala li Rasulullah, Mtume aliniambia ya Aisha tu, mazungumzo ya Mtume sasa, ya Aisha tu, ewe Aisha, alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla, alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla. Almaqamu huna, nikutoe katika fikra ulizokuwa nazo, nikwambie hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo muhimu sana ameliona, na kwa mapenzi yake ya kumpenda Aisha anataka kumpa jambo ambalo litakuwa muhimu sana katika maisha yake, iwe ni sababu ya kuwa pamoja duniani na kesho akhera, ni sababu ya kunali saada kwake. Ndio swala lile nililowapa vijana wakanijibu. Anatamani nini mpenzi kwa mpenzi wake? Anatamani nini mume kwa mke wake? Anatamani nini mzuri kwa mzuri mwenzake? Ya Aisha tu, alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla, jilazimishe, fungamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Rajab umesibu, Sheikh umesibu vile vile, na Sheikh pia umesibu, lakini sawabu zenu yote ziko tofauti. Lakini sawabu zote hizi tukitaka kuzipeleka pahala pazuri tutazipata, kwa sababu takwa kapata husnul khatima. Ukifanyia observation utakwenda kuipeleka kule kule katika takwa. Na mali kama nia yake sio tu kuvuruga na kulabata kama wanavyosema vijana, hiyo pia ni takwa. Ka Allah sasa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya. Lakini mali nayo imetajwa. Bila ya mali msikiti huu mzuri tusingekuwa nao. Bila mali hivi vyombo vyote vya fahari tusivyokuwa navyo. Lakini mali inafanya kazi gani? Sio mali ya kukuhiliki na kukuhilikisha. Naam. Bibi Aisha anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaiki bitaqwa Allah, yani jilazimishe Vyovyote itakavyokuwa, lakini nenda mbio Aisha, huhakikishi kwamba kitu kinachokuendesha mbio na muhimu sana kwako ni kumcha Mwenyezi Mungu, ni kumuogopa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu? Hata katika Quran mara nyingine utasikia ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, lakini mara nyingine utasikia ittaqun nara, uogopeni moto. Sasa tumuogope Mungu au tuogope moto? Sasa ukiambia muogope Mungu na muogope moto kuna tofauti gani? Maana ya taqwa, ittaqa yattaqi ittiqaan, lugha hii ina maana ya mtu kuweka baina yake kizingiti au uzio au ukuta au kinga. Ittaqa maana yake ameweka kinga. Sasa ittaqa Allah, yani ameweka baina yake na baina ya yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu kinga, asije akayafanya yale aliyoyaharamisha nani? Mwenyezi Mungu. Au ittaqa maana yake ameweka kati yake na kati ya sifa za Mwenyezi Mungu ambazo zinapelekea kukasirikiwa mtu huyo kinga, asije akayafanya mpaka akakasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ukisema ittaqun nara ni sawa kwamba ij'alu bainakum wa baina sifa min awsafi, miongoni mwa vitu ambavyo ni vitu ameviweka Mwenyezi Mungu, moto miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ni milki yake ameviweka kwa ajili ya kuwatesa na kuwaadhibu wale watakaokwenda kinyume na amri zake. Bado ukiuogopa moto umemwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moto ni wa nani? Ni wa Allah, na ndiye mwenye uwezo wa kukutia au kukutoa katika huo moto. Ittaqun nara ni sawa, ittaqullaha ni sawa, lakini kitu muhimu hapa ni kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kumcha Mwenyezi Mungu? Abdullah ibn Mas'ud ametupa faida kidogo kuhusu kumcha Mwenyezi Mungu, akasema ile aya ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya hii inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala musife isipokuwa mufe mkiwa Waislamu. Akasema maana yake kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha ni nini? Akasema an yutaa fala yu'sa, wa an yudhkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Kaijenga taqwa Allahi katika mambo matatu makubwa. An yutaa fala yu'sa, maana ya taqwa Allah ni Mwenyezi Mungu kutiiwa, Allah atiiwe wala asiaswiwe, ndio maana ya taqwa Allah. Maana ya pili, akumbukwe wala asisahauliwe. Maana ya tatu, ashukuriwe wala asikufuriwe. Mambo mangapi hayo? Matatu kwa sita. An yutaa fala yusa, an yudhkara fala yunsa, an yushkara fala yukfar. Ndio maana ya ittaqullaha haqqa tuqatih. Na masahaba walikuwa na definition nyingi kuhusu takwa, lakini kulluha tasubbu ala naw'in wahid, nahrin wahid wa bahrin wahid. Zote zinakwenda katika mtiriri huo huo kwamba atiiwe wala asiasiwe, ashukuriwe wala asikufuriwe, na akumbukwe wala asisahauliwe. Ukiwa mambo matatu hayo unayo wewe, unaitwa nani? Muttaqi, ni unaitwa mcha Mungu. Na mcha Mungu pahala pake ni pazuri. Na tukizunguka kulizungumza hili la ucha Mungu hatuendi mbali. Hii saumu ambayo Allah ametufaradhia ndio tunarudishwa kule kule. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat.
Faman kana minkum maridan au ala safar. Hizi aya zimezungumzwa, lakini lengo kubwa la'allakum tattaqun. Mtu akikuuliza unafunga ili upate nini? Nipate ucha Mungu, ni ufikie ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndio ufunguo ya kwenda wapi? Peponi. Tizama ucha Mungu ulivyokuwa muhimu. Na Mwenyezi Mungu badaa ayati siyam bitaqwa la'allakum tattaqun wa khatamaha bitaqwa. Mwanzo wa aya za saum kuna mumche Mungu, mwisho wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Takwa mwanzo, takwa mwisho. Hivi ndivyo wanavyobainisha Mwenyezi Mungu aya zake kwa watu ili wapate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anaturudisha katika aya nyingine, mwisho wa yote, siku ya Kiyama, wasikilize wanaopelekwa. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Piga mstari chini ya kilma alladhina ittaqaw. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum fadkhuluha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Allah atawanadia malaika, wachukueni waja wangu wacha Mungu. Quran inasema wasiqa, watachungwa chungwa, haya twendeni twendeni. Wasiqa alladhina taqaw, wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minhum. Ya Rabbi, atujalie miongoni mwa hao watakaochungwa chungwa, wapelekwa wanapelekwa pelekwa. Hii ni zafaf, kama vile unavyompeleka bwana harusi kwenda katika mambo yake kule, na huku Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wapelekeni, wanapelekwa katika jannati alfirdausi wa riyadhiha. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, wakapelekwa waliomcha Mola wao peponi makundi kwa makundi. Tutaonana siku hiyo insha Allah. Nasema fulani na fulani na fulani tulikuwa tukionana duniani, kwa sababu peponi kuna kutembeleana, kuna market, kuna markiti peponi, kuna soko, lakini sio soko ile ukipita unafunga pua, la. Markiti ya sokoni ni majina tu, majina tu, kwa sababu peponi kuna siku inaitwa yaumul jumaa, ni majina tu, watu watakuwa wanakwenda kuzuriana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo mengine kule. Watu watatoka kwenda markiti, watarudi. Sasa wakienda markiti, habati riyah, kuna upepo huo unavuma, unawapiga, unawapepea katika nyuso zao na nguo zao. Ule upepo unanukia misk. Hakuna pollution kule peponi, mabadiliko ya hali ya hewa, uchafuzi wa hali ya hewa hakuna. Kisha ukirudi kutoka sokoni kwenda zako nyumbani, mke wako hurul ain anakuuliza, umetoka wapi? Mbona umebadilika, umekuwa mzuri kuliko ulivyoondoka? Yani kila ukirudi wewe umekuwa na mabadiliko, jamalan wa raunaqan wa baha wa dhiya. Hayo ni mambo ya peponi, hayapatikani bure bure. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa watakaoyapata. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa watu waliomcha Mwenyezi Mungu mambo haya. Katika aya nyingine Allah anasemaje? Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. Hakika wacha Mungu wamefaulu, Watakuwa na mabustani na mito na wake wazuri na kila wanachokitaka, lakini ile sifa ya uchamungu haiondokani na watu hao. Na hapa sisi kila siku tunalia maisha ni magumu, maisha ni mabaya, dunia ni mbaya. Na ndio maana mzee wangu mmoja akasema, dunia ingekuwa daladala ningeshuka nikasubiri nyingine kwa matatizo. Lakini sikiliza solution ya matatizo yetu, isikilize, sikilize solution ya matatizo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Solution ya matatizo. Walau anna ahla alqura, na laitani watu wa vijiji, watu wa miji, laitani wangelifanya moja. Lipi? Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, lau wangeamini kikweli na wakamcha Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Basi nasi, Allah anasema, ukisikia Allah anasema nasi, haina maana kwamba kuna wengi. Allahu yatakallamu bidhamiri alazama, Mwenyezi Mungu anazungumza kwa dhamiri ya kujitukuza. Katika lugha ya Kiarabu, literature yake na adab, kuna kitu kinaitwa al-azama, nunu al-azama. Mmoja tu, lakini anasema sisi, kama mfalme na rais anavyozungumza, sisi tumeshaweka mikakati. Ni rais tu huyo, ni mmoja tu, lakini anazungumza kwa kujifakhirisha, kwa sababu yeye ndo head of state. Na tumesoma hapa aya mushtabihat au mutashabihat, tukasema ni very simple kuzipeleka mutashabihat, zipeleke katika muhkam, utapata jibu lake. Ikikusumbua kwamba mbona Mungu anasema sisi ni wangapi, peleke katika Suratul Ikhlas, utakuta Allah anajieleza, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utajua Mungu wako wangapi. Kwa hiyo hii ni mufassal, ina tafsiri ile ni mujmal na mufassal. Na ndiyo maana kuna pahala Mwenyezi Mungu akizungumza hasa katika dhati yake yeye, akizungumza kujihusu yeye Allah, hasemi sisi. Anazungumza tu katika baadhi ya mambo mengine, lakini ikija pahala pa aqida na yeye mwenyewe utasikia anasema ya Musa innani ana Allah. Anasema innana nahnu Allah, la innani ana Allah, hakika yangu mimi mmoja tu huyo ni Allah katika ibada. Fa'budni wa aqim as-salata li dhikri, ni abudu, simamisha sala kwa kunikumbuka na kunitaja. Walomcha Mungu pahala pao ni pazuri sana. Na hapa duniani huwa wanapachikwa sifa nzuri nzuri. Miongoni mwa sifa nzuri wacha Mungu wanaitwa auliyaullah, marafiki wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu, vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Rafiki yako ni Allah, Allah na rafiki, rafiki yako ni Allah, wewe mcha Mungu. Wapi? Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, wa kanu yattaqun. Hakika mawalii wa Mwenyezi Mungu hawana hofu wala hawatahuzunika, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na walikuwa wakimcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume kukaa akapointi jambo muhimu sana kwamba hapa nitakuwa nimegonga ndipo kwa mke wangu, nikimuhusia nalo jambo hili. Anamuita ya Aisha tu, ewe Aisha. Madha ya Rasulullah? Alaiki bitaqwa Allah, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu. Alaiki bitaqwa Allahi azza wa jalla, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Na mshairi ana maneno mazuri juu ya maneno haya, anasema alaika bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري.
Wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa arwahuhum wa qad udkhilat arwahuhum zulmata alqabri. Alaika bitaqwa Allah, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu. Fa innaka la tadri, kwa sababu wewe hujui. Idha janna alaika al-lailu hal ta'ishu ila alfajri, je, likichwa jua utafika alfajiri? Nani mwenye guarantee hiyo? Sasa mcha Mungu huyo anakuambia alaika bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha janna alaika al-lailu hal ta'ishu ila alfajri. Fakam min fata, ni vijana wangapi amsa wa asbaha dhahikan, amepambaukiwa kijana huku anafurahi, anacheka, anatabasamu. Waqad nusijat akfanuhu, kumbe sanda yake inashonwa. Wa huwa la yadri, na kijana hana habari mwenyewe. Sasa hivi alikuwa hapa tena, alikuwa anacheka kweli kweli, tena alikuwa anafurahi, lakini kumbe sanda inashonwa. Kwa maana kwamba kumbe preparation ya kuondoka kwake ulimwenguni kunaandaliwa, hana habari. Wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim, na ni vitoto vingapi vidogo vidogo vichanga vichanga vinatarajiwa kukua na kukua tena na kuwa na umri mrefu. Waqad udkhilat ajsaduhum zulmat alqabri, kumbe tayari miili yao iko ndani ya makaburi, yani hawako mbali na makaburi. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, na ni biharusi wangapi wamepambwa kupelekwa kwa waume zao. Waqad qubidat arwahuhum fi lailati alqadr, kumbe usiku huo huo wa cheo, usiku wa furaha, ndo usiku wa kuondoka kwake ulimwenguni kuelekea kwa Mola wake. Yewe kusikia bi harusi amekufa au bwana harusi? Yewe kusikia habari hizo kwamba kishavaa amekufa katika libasul irs, bwana harusi kafa na majoho yake, bwana harusi kafa na vilemba vyake, wengine amekufa na nguo yake ya harusi, kwa wale wenye kuvalishana maveli na manguo, anakufa na veli yake bi harusi. Hujawahi kusikia habari hizo? Sasa ikiwa unayaogopa hayo, alaika bitaqwa Allah, ndo mshairi akayatunga mashairi yake kwamba ukiwa mcha Mungu hutoogopa kuondoka katika aina yoyote ya kifo, iwe bwana harusi iwe bi harusi, hutoogopa, kwa sababu wakati wowote utakuwa unasema mimi niko on transit, niko tayari mimi kuondoka wakati wote. Unajua, subhanallah, niwaambie kisa ambacho kimenifanya nishtuke sana katika maisha yangu na nitambue kwamba hufika pahali binadamu akawa yuko tayari kuelekea kwa Allah. Nilikuwa na bibi, na samahani kutoa mifano inayonihusu, lakini kwa sababu tunasoma. Bibi yangu aliyemzaa baba amekuwa mtu mzima kikongwe. Kuna siku aliniambia neno mpaka leo linataranam katika masikio yangu. Aliniambia, mjukuu wangu, baada ya kuzungumza mengi, akaniambia, mjukuu wangu, sasa hivi mimi nasubiri Israeli tu. Sasa hivi mimi namsubiri Israeli tu aje achukue roho yangu niondoke duniani. Kitu ambacho mpaka sasa hivi sina ushujaa wa kukisema mimi. Au wewe una ushujaa kwamba kijana, we kijana miaka 20 40, msema mimi sasa hivi namsubiri Ibilisi tu. Hebu sema maneno. Sasa hivi namsubiri Israeli tu. Unaona, ukisema asije akaja kweli, maneno haya yanataka ushujaa mkubwa. Lakini pia na maneno haya yanaonyesha mtu amejiandaa kiasi gani kwenda zake akhera. Yaani ufika pahali kumbe mtu akawa anasubiri kweli safari ya kuondoka kwenda akhera. Alikuwa mtu mzima lakini shafariki. Allah mrehemu na warehemu maiti wote wa Waislamu. Anasema sasa nasubiri Israeli tu aje achukue roho yangu niondoke. Haya mambo mengine sasa hivi mimi hayanishtui.
Safari ni lini? Safari naikumbuka hiyo, naisubiri hiyo. Wallahi vijana sisi sasa hivi hatuwezi kusema maneno hayo, kwa sababu tukila tukikaa sasa, mie bado nipo tu, labda mi 2035 ni mwaka 2035 imekosea kosea, basi 2028 huko labda ndo nitaanza kuumwa umwa. Na hata hivyo naweza nikajitibu, hela sinazo, nitaenda India wapi? Yani unajipa hope kwamba wewe bado upo, kwa sababu ukitizama alafu unaonyesha viazi kwenye so, ni kweli naweza ona, yani unajipa hope. Na kwa watu wazima hichi kitu naona kama ni kitu cha kawaida. Kwa wazee wale ambao tena wameshafika, naona kama ni kitu cha kawaida. Huwa anasema sasa kwamba mimi sasa hivi namsubiri Israel, malakul maut, aje, sijui lini atakuja, lakini nitaondoka. Yani niko prepared, I'm ready for that, aje tu. Lakini ndugu zangu, alaika bitaqwa Allahi, huyu mshairi katoa mifano hai, mwisho wa shairi lake kamaliza, alaika bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha junna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dahikan وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر ومن عاش ألفا وكم من صحيح مات من غير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Nasema wa kam min sahihin, ni wazima wangapi, mata min ghairi illatin, wamekufa bila ya maradhi. Ni wazima wangapi wamekufa bila ya kuumwa. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na ni wabovu wagonjwa wangapi wameendelea kuishi na kuishi tena wakati watu wameshawakatia tamaa. Kuna wagonjwa wengine walikuwa umewakatia tamaa mwaka 99 ndio walikuwa afe, mpaka leo yuko hai. Kuna watu uliwaona mwaka 85 hali zao walizokuwa, ukasema huyu hafiki kesho, mpaka leo yupo. Unakufa wewe siku ile uliokuwa unamuuguza. Umesikia mtu anampeleka mwenzake huko India hospitali, yeye mzima ndo anarudi katika sanduku amekufa, alokuwa amepelekwa India anarudi mzima, anakuja kumzika alompeleka. Hayapo hayo. Sasa usiyaogope hayo, nenda katika kitu kinaitwaje? Taqwa Allah. Ukienda katika kitu kinachoitwa taqwa Allah, hesabu zako zote zitakuwa simple mathematics. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa huogopi chochote isipokuwa kitu utasema hapa Allah kishakadiria. Lakini uwe na nyenzo na silaha inayoitwa taqwa. Fataqwa hiya silahul aqwa. Ndio mwenye kusema mmoja katika hikma akasema, walastu ara saadata jamaa malin, na mimi sijaona kwamba ufahari ni kukusanya mali, walakinna taqiya huwa saidu, lakini mcha Mungu ndiye mtu mwenye furaha, kwa sababu hivi vitu ni mujarrab, vimeshajaribiwa. Waliopita wenzetu wana experience haya mambo. Usione watu wanazungumza maneno tu, wanazungumza kwa experience ya life waliokuwa nayo. Anasema mimi sioni ufahari kwamba ni mali, lakini anasema ucha Mungu ndio ufahari. Na kama uamini, msikilize Allah katika Suratul Hujurat. Allah anasemaje? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi man nani? Inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Maneno ya Allah anasema tumekuumbeni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, weupe, weusi, wekundu, warefu, wanene, hawa wote wanawake na wanaume, mataifa na watu, makabila mbalimbali tumekuumba. Hiyo si alama ya ubora wenu, Mweupe hawi mbora kwa mweusi, wala mweusi hawi mbora kwa aliye mwekundu, wala mfupi hana ubora kwa mrefu, na halumma jarra. Wala mwanamke na mwanamume asiwe mmoja akajiona bora kuliko mwenzake. Wote Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na mmoja tu, Adam na Hawa. Ndio maana Allah Mtume akasema katika hadithi, kullukum li adama wa adamu min turab, nyote mmetokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Lakini Allah akasema mataifa hayo na makabila hayo niliyowaumba wasije wakajifaharisha, fakhrun jihawi au qabali, ufahari ule wa kikabila. Maana sote hapa tunajua kila mtu ana kabila lake, lakini wale wako usije ukafikiria kabila lako ndo linakupa rifa, wala sehemu uliotoka. Usione kwa sababu unatoka sehemu fulani usema huko ndo duniani, huku kwengine tena huku pata sote hakuna thamani yoyote. Hakuna ufahari wa unatoka wapi wala kabila langu mimi ni nani. Ufahari ni upi? Allah ametangaza inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Nani? Mcha Mungu. Hadithi za Mtume zikaja kila wakati, ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadithi nyingi tu. Wasuila an akthari shay'in yudkhilu an-nasa aljanna faqala taqwa Allah wa husnul khuluq. Kila kitu utakuta taqwa, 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 taqwa. Je, ipo hiyo taqwa katika nyoyo zetu? Ndio maana Mtume hakuona jambo la kumpa kipenzi chake Aisha isipokuwa nini? Ya Aisha tu ittaqillah, neno ambalo limekuwa adimu. Saidina Umar siku moja katika majlisi yake alikuja bedui akamwambia, ya Umar ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Umar anaambia muogope Mwenyezi Mungu. Kachomoza mtu pale, anambia vipi wewe una adabu nini? Ataqulu li amiri almu'minina ittaqillah, unamwambia amiri wa Waislamu mche Mwenyezi Mungu, muogope Mungu. Huyu jamaa akaona huyu kakosa adabu kweli kweli. Unamwambia kiongozi wa nchi mche Mwenyezi Mungu, unamwambia rais muogope Mungu. Omar akamwambia yule, ijlis, kaa kitako, dahu yaquluha, mwache aseme ni mche Mwenyezi Mungu. La khaira fikum in lam taquluha, hamuna kheri kama hamtolisema neno hili. Wala khaira fina in lam naqbalha, wala sisi hatuna kheri kama hatutolikubali neno hili. Nyinyi msipolisema hamna kheri, na sisi tusipolikubali hatuna kheri. Sasa watakaolisema wana kheri, na watakaoambiwa wakalikubali wana kheri. Ndio maana utakuta umma una kheri. Viongozi hao wa zamani walikuwa wacha Mungu, walikuwa wakilikubali neno kwamba muogope Mungu, sema umenihusia. Viongozi wa leo ni hatia hata ukisema fulani anaumwa usiseme. Ziko taratibu zake tabaa, lakini sasa mtu kusema fulani anaumwa, kwani kuna tatizo gani? Kila mtu anaumwa, kila mtu ataumwa, kila mtu atakufa, kila mtu udhaifu kwa mwanadamu. Allah sema khuliqa al-insanu dhaifa, anamwambia hamna kheri kama hamtotuambia mcheni Mwenyezi Mungu, na sisi hatuna kheri kama hatutolikubali. Umar ibn Abdul Aziz alimwandika mtu kazi, kazi yake moja tu, alikuwa ni mustashar. Mustashar unajua ni mtu yule chief advisor, yani mtu wa kumpa nasaha na kumshauri president. Akamwambia, unajua kazi yako ipi wewe? Umar ibn Muhajir anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, kamwandike kazi Umar ibn Muhajir. Kazi yako itakuwa nini? Kaambia nini kazi yangu? Sema idha raaitani dalaltu tariq, ukiniona nimeanza kupotea njia, fakhudh bitalabibi thawbi, nikamate matai. Talabibi thawbi ni hapa. Sasa mtu ukimkamata hapa manake hawezi kufurukuta. Sasa nikamate hapa, ukiniona napotea, waqul li, alafu niambie ya Umar ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, Mche Mwenyezi Mungu kwa sababu kesho utakufa. Ukiniona unapotea, niambie neno hilo. Neno hili limekuwa yatima, limekuwa maskini, fukara, halionekani katika majumba, katika misikiti, katika kila pahali limekosekana. Mtu unaona kama ukimwambia muogope Mungu unamtukana, lakini kumbe umemuhusia. Na ndio maana khutba ya Ijumaa miongoni mwa mambo ya msingi ni khatibu kuambia nini? Ya ayuha nas ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Si mnasikia kila siku khutba pa khatibu analisema hilo neno? Hamfikirii kwa nini kila siku linasemwa wala halisahauliwi? Si limeingizwa katika yale mambo ambayo kama hutoyatia pale na kuyaingiza katika madhhab, basi itakuwa umeharibu ile Ijumaa ya siku ile. Lazima uwahusie ima kwa kalima cha ittaqullah au kwa njia moja au nyingine, kuwe unaonekana unawahusia Waislamu, hata kama labda hukusema mcheni Mwenyezi Mungu, ittaqullah, lakini kwa njia moja au nyingine kuna maneno yaliyoashiria, lakini lazima wahusiane watu kumcha Mwenyezi Mungu. Kwani unafikiria wanacheza? Unafikiria limekuja tu ile neno bure bure? Hapo ndani kuna maana, kuna maghza, kuna marma. Mnaenda mbali sana hapo. Mtume hawezi kuchagua jambo tu akalitupa tu. Mtume harembei tu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa nini asitafute jambo lingine kamwambia mke wake ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu? Na mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu huwa na ausafu. Ndio maana mshairi naye katuhimiza, kisha akamaliza akasema, alaika bitaqwa Allah in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu na kutanabaisha kama umeghafilika. Ukifanya hivyo, ukimcha Allah atakuletea riziki. Yatika bil arzaq min haythu la tadri, kwa namna mwenyewe usijue kabisa riziki hizi zimekujaje, kwa sababu ya ucha Mungu zitakuja hivi. Na hawa watu walikuwa hawasemi kwa kubahatisha. Ukiona washairi, mashairi yao sio kama mashairi ya mtu kaota tu au kale. Atakuwa ni mwenye kuruzukiwa pasina mwenyewe kujua riziki hii ameruzukiwaje. Sasa sema alaika taqwallahi fa inna la tadri, idha alaika taqwallahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fa kayfa takhafu al-faqra wallahu raziq. Unaogopaje fukara na Mwenyezi Mungu ndo razik? Hii swali hapa inabidi kusimame kidogo. Siku moja niliona katika WhatsApp hizi tunazopelekeana, nafikiri hayo sababu nilitumia picha fulani ya yule bwana mchuuzi anauza maembe na au ndizi au nini, kisha ameandika bango pale kwenye sanduku lake la kuuza, kaifa akhafu min qillati rizq wa ana abdur razzaq, yani vipi niogope kukosekana kwa riziki au uchache wake na wakati mimi ni mja wa yule anaitwa Ar-Razzaq. Yani mwanadamu ukimkumbuka Mwenyezi Mungu hupaswi hata kuwa na wasiwasi na kitu chochote, kwa sababu kila kitu amekidhamini yeye. Katika hadithi al-Qudsi yasema, ya ibna Adam li alayka faridatun wa laka alayya rizqun, mimi ni juu yangu kukupa riziki na wewe ni juu yako kuniabudu. Fa in khalaftani fi faridati falam ukhalifka fi rizqik, lakini siku utakapoenda kinyume usiniabudu mimi, mimi bado nitaendelea kukupa riziki na sitokwenda kinyume nikasema mja wangu leo hataki kuniabudu na mimi riziki nakata. Allah ataendelea kukuruzuku pamoja na ukafiri wako, pamoja na tashdidi zako, pamoja na kila unayoyafanya, lakini riziki bado utapata. Fakaifa akhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra walhuta fi al-bahri. Allah amemruzuku ndege, ameruzuku samaki baharini. Samaki ana PhD, ndege ana certificate. Wanapataje riziki zao? Wanapata kwa sababu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwa alladhi yadhmanu arzaqahu. Sasa huyu mcha Mungu ana sifa zake, watukufu wa Islam. Nataka utege masikio, lakini masikio ya moyo uzisikilize sifa za mcha Mungu, na kama huna, insha Allahu taala uzichukulie very serious, kazifanyie tatbiq wanazo awsafi almuttaqin, awsafu almuttaqin.
Twende katika Suratul Baqara, aya Mwenyezi Mungu anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna as-sabil والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. Piga mstari chini ya kilima cha mwisho. Wa ulaika humul muttaqun. Mahala shahid. Awsafu almuttaqina sijazizua mimi wala sijazileta mimi, kazileta subhanahu wa ta'ala. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si katika wema tu kuelekea kusini au kaskazini kwa wakati wa saa. Yani ilikuwa ni mzozo wa qibla. Oh, kwa nini mmebadilisha kibla kutoka Baitul Maqdis mmeenda Maka? Allah sema that is not issue. Angalia wema, wema ni kitu gani? Nataja sasa mambo. Wema ni mambo gani? Sio kuelekea elekea tu. Na uwe Muislamu ikifika pahali hujui kibla ni wapi, swali kokote. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mtakakoelekea Allah yupo huko. Ndio maana Said ibn Jubair aliuawa na nani? Alimuua Said ibn Jubair? Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf alisema mkateni shingo mbele yangu nione. Watu wakamchukua na kwenda kumuua, mwanachuoni mkubwa wa Madina. Akafika akamwambia mwelekezeni kibla kabla ya kukata shingo yake. Subhanallah, akaelekezwa kibla. Alipoelekezwa kibla akasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Hana wasiwasi, anasema nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, nimeacha mila zote, nimekuwa Muislamu na mimi si katika washirikina. Yani haya, nikateni kichwa changu nikiwa nimeelekea kibla, si mnaniua, mnanidhulumu? Hajjaji akaona mtamuua vizuri huyo, muelekezeni upande mwingine. Sasa tumuelekeze wapi? Sasa muelekezeni upande wa mashariki, sio kibla, mumchinje afe vile ambavyo yeye hakutamani. Akaelekezwa upande wa magharibi. Alipoelekezwa akasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mtakakoelekea Mwenyezi Mungu yuko huko huko. Sawa, mgeuzeni, mwelekezeni chini ya ardhi. Akaelekezwa chini ya ardhi. Akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na hiyo ardhi tumekuumbeni na huko huko tutakurudisheni na huko huko tutakutoeni kwa mara nyingine. Muondoeni haraka haraka. Yani kila anapopelekwa yeye panamfaa, kwa sababu hao ndo wacha Mungu wenyewe. Mcha Mungu ukimpa ndimu eti tunaona unamkomoa, atachukua, ataikata, atatia sukari, ataongeza na maji, atafanya juisi. Wewe uko mitaani unasema oh, nimempa ndimu leo, atafunga macho yake, ataona cha mtema kuni. Huwezi. Mcha Mungu ukimfanyia vyovyote, wewe utakuwa umempeleka katika khair. Naam. Basi akamwambia mwelekezeni chini ya ardhi. Sema chini ya ardhi huko huko tu. Mwisho akasema sawa, msimpeleke kokote, muweni tu moja kwa moja. Akacheka, akatabasamu. Sasa unacheka, unacheka nini? Anasema anacheka kwa uvumilivu wa Allah juu yako na kwa ushujaa wako na ujifanya nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani wewe namna unavyoua watu bila hatia, alafu Mungu anakuacha tu. Ndicho kinachonichekesha, ndicho kinachonifurahisha. Hulmullahi alaik. Vipi Mungu ni mpole na wewe unajifanya jabari, unaua watu. Wacha Mungu ni watu hatari. Wacha Mungu Hawako sawa na watu wote. Kwa hiyo anasema Allah kuelekea kusini, kaskazini, Alkaaba, yote hii ni mambo mengine ambayo uzito wake hauwezi kuwa kama haya mambo utakayoyataja. Hii ni sehemu tu katika wema. Walakinna albirra man amana billah, hizo katika sifa za wacha Mungu ya kwanza, amana billah, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Lazima imani iwepo. Kama vile wewe una kichwa ndio unakuwa hai, na wewe imani ikikosekana ni sawasawa na mwili wako umekosekana nini? Kichwa. Amana billah wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Wal malaika, na kuamini malaika. Yani ukimwamini Mwenyezi Mungu uamini kwamba Mwenyezi Mungu ameumba malaika, kwa sababu malaika sisi hatuwaoni. Nani kishaona malaika hapa? Hatuwaoni, lakini Allah anasema wapo, tena wapo wanaandika mnayoyafanya. Kwa hiyo mtu kubelieve kwamba yapo malaika wanaandika tunayoyafanya, yanarekodiwa, inataka imani. Lakini mtu atasema wako wapi? Wasijaona hata mmoja. Wanafika makaburini kwa sema njoni muone uongo wa mashehe. Eti kaburini kuna joka lina kipara, hali iko wapi? Tizameni. Anaangalia hapa katika kaburi, anaona hakuna kitu. Unadanganya watu tu. Nani aliyokwenda huko akaona kuna moto au kuna nini? Hivi vitu vinahitaji imani. Ndio maana katika awal suratul Baqara Allah akasema alladhina yu'minuna bilghaib, watu wanaoamini visivyoonekana. Malaika wanaonekana? Hawaonekani. Tunaamini kwamba yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah. Kwa hiyo nafasi ya kwanza amepewa imani katika sifa za wacha Mungu, alladhina man amana billah wal yawmil akhir wal kitab wan nabiyyin, kuamini kitab, kuamini mitume, kuamini malaika katika zile nguzo za iman zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiamini unakuwa na quwwatul iman na matokeo yake ni mazuri. Wa ata almala ala hubbi, sifa nyingine, na akatoa mali ilhali mali ile anaipenda. Mwenye kutoa mali na mali anaipenda ni katika sifa za wacha Mungu. Hii ni sadaka. Akawapa akina nani? Dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, akawapa watu wa karibu zake, jamaa zake, na mayatima na wapita njia, wasailin, na watakaokuja kuomba, wa fi riqab, na watumwa. Arriqab imetajwa shingo tu hapa kwa sababu ukiona raqaba, raqaba imetajwa shingo, maana yake wewe mtu, kwa sababu unaweza ukamkamata mtu hapa shingoni mpaka ukamuua, kwa sababu ukikamata shingo ndio mmemkamata yeye mzima. Ndio maana mtu ukimbilia kukamata wapi? Hapa, kwa sababu hapa ndo wewe, ndo hapa Mwenyezi Mungu amepataja. Arriqab ni jamu ya raqaba, mtu huyo. Wasailina wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakah. Au wenye sifa hizo za muttaqin ni wale wenye kusimamisha sala kwa wakati wake na wale wenye kutoa zaka kama mali wanazo. Ile ya kwanza walmunfiqina, ile ni kutoa tu, iwe sadaka, lakini hapa ndo kuna zaka. Umeshaifanyia hesabu mali yako ya zaka kuitoa? We tajiri unaonisikiliza, tajiri mmoja kila siku ananiambia, we ukiniona mimi ndo unazungumza masala ya zaka. Sasa unaona tabu kukumbushwa. Allah sema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin wasailina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakah walmufuna biahdihim idha ahadu, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi. Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra, na wenye kusubiri katika mambo mbalimbali. Alba'sa ni katika ufukara, wadh-dharra ni katika mambo maradhi, ugonjwa, kilema. Mwenye sifa hizi anaingia katika wacha Mungu. Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra wa hina al-ba's, na wakati wa vita ukavumilia. Ulaika alladhina sadaqu, Allah anasema hao ndio waliosema kweli, hao ndo wa kweli. Mwisho wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Allahumma ij'alna minhum.
Ndugu yangu, hadithi haijesha, japokuwa wakati umekwisha, lakini nitakuwa nimekunyima utamu kama sitomaliza neno la mwisho alilolimaliza Mtume katika hadithi hii alipomwambia Bibi Aisha, ya Aisha tuttaqillaha azza wa jal, akamaliza kumwambia wa'lami bi anna ar-rifqa la yakun fi shay'in illa zanahu walam yunza fi shay'in illa shanahu. Natambua ewe Aisha kwamba upole, arifqu, shurahu alhadith wasema ma maana arifq? Arifqu maana, rifq maana yake linu janibi, ni mtu kuwa soft, ni mtu kuwa laini, ni mtu kuwa mtu maanake yuko flexible na wenzake. Linu janib ni mtu ambaye ni mwepesi wa kuamiliana na wenzake, hakuna uzito katika muamala wake. Linu janib ni laini ya yule aliyepambizoni mwako, uko naye vizuri. Wa bashashatul wajh, na uso wako kuwa na bashasha. Ndio maana ya nini arifq. Bwana Mtume anamwambia Aisha, ittaqillaha wa'lami bi anna arifqa la yakun fi shay'in illa zana. Huu upole huu rifq hauwi katika kitu isipokuwa kile kitu zana, kinapambwa. Ukimwona mwanadamu ana upole, basi unampamba ule upole, tabia zake za upole zinampamba. Ukimwona mwanadamu ana tabia za bashasha uso wake, ile tabia ile inampamba, anakuwa anapendeza, anakuwa anapendwa na watu, anakuwa ni mtu katika watu, na watu wako free na yeye anakuwa flexible. Na ndio maana hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia za rifq, akiwa mpole kwa watu wote. Msikilize anasema nini katika sura miongoni mwa sura za upole wake. Mtume anasema, ana aqumu ila salah, kuna wakati mimi nasimama kusali, fa asma'u bukaa at-tifli, alafu huko katika safu za akina mama huko nasikia mtoto analia. Ana fi sala wa uridu an utawila salati, na sala yangu siku ile nataka niirefushe, labda nisome Suratul Baqara nzima, niirefushe sala yangu. Lakini hinama asma'u bukaa at-tifl, naposikia mtoto analia, mtoto mchanga, anasema fa ukhaffifa anha wa atajawaza an salati, narudi nasoma kul huwallahu tu, narudi nakhafifisha, naipunguza sala yangu, karahiyatan ala an ashuqa ala ummiha, karahiyatan an ashuqa ala ummiha, nisije nikawa nitamtia uzito mamake mtoto. Msalieni Mtume. Kuna kitu kuliko sala, umesimama mbele ya Allah, lakini Mtume anasema niko katika sala na nia ya kurefusha sala, lakini nikisikia kichanga kinalia, najua kuna kina mama wamekuja na watoto huko. Sasa mimi badala ya kurefusha sala yangu nafupisha, nisije nikamtia uzito mama mtoto huyo kwa mwanawe, na nasali haraka haraka imalizike sala, mama amwatende, aanze kumshughulikia mtoto wake. Angalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi wale maimamu wa kurefusha sala mpaka wazee wakadondoka? Kuna misikiti mingine hiyo watu wanaipita kiraman, kwa sababu pale ukiingia kusali magharibi mpaka wakati wa isha unaingia hujamaliza magharibi. Imamu anakwenda tu, anatiririka tu, kumbe anafanya mazoezi eti anataka kuja kuhifadhi Qur'an. Unafanya mazoezi na huko kuna wagonjwa. Mtume anasema atakaye sali akhafifishe, kwa sababu katika sala kuna watu wazima, kuna wagonjwa, kuna wasafiri, kuna wenye haja mbalimbali. Mwingine amepita tu pale, ameona adhana imeadhiniwa, ameingia kusali ili aendelee na safari yake, wewe unamuweka. Kuna bwana mmoja alinihadithia hapa, anasema yuko safarini, alikuwa anaenda Zambia, anaenda South Africa. Amefika pahali basi kidogo basi kuleni kidogo, pumzikeni hapo. Huyu bwana kuona msikiti uko karibu hapa, time ya kusali, akaingia. Imamu akawa ni mfano huu, mfano wa imamu, anakwenda tu anakwenda tu, huku jamaa anapiga mahoni, huyu yuko kwenye sala, ndio imamu ndio kwanza tu. Jamaa alikata sala akaenda zake, akasali raka mbili haraka haraka, akaenda zake kuingia kwenye basi. Sasa wapo watu aina hiyo.
Wewe unataka watu waachwe na basi? Na misikiti kama hii iliyokuwa katika vituo vya mabasi. Uislamu ni mwepesi. Ndio maana Mtume akasema innama bu'ithtum muyassarin yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi, msifanye dini nzito. Leo dini imefanywa nzito, watu wanawatoa watu katika Uislamu badala ya kuwaingiza katika Uislamu. Wepesi na upole Mtume alikuwa nao. Basi Aisha, ittaqillah wa'lami anna ar-rifqa la yakun fi shay'in illa zana. Huu upole ukiwa katika kitu kinapambwa na kinakuwa na mizani. Zana, yani ukipa nguvu kikawa na kilo, kikawa ni heavy. Wala yunza min shay'in illa shana. Na upole ukiondoshwa kwa watu, basi kile kitu kinakuwa kina aibu, kina kasoro, kinakuwa na mapungufu, kinakuwa hakitizamiki tena. Mtizame Mtume katika sura yake ya upole nyingine, mwangalie ni Rasulullah alipokuja bedui akaingia msikitini akakojoa. Bedui anataka kukojoa, anamaliza, Mtume sala salam anaona masahaba zake wanakwenda kumkamata kumpiga, akamwambia mwacheni, la kufanya hapo amalize kukojoa, kachukueni maji, safisheni. Rifq, rifq, upole. Mpaka ndani ya msikiti bwana kaja kukojoa na Mtume kasema aachwe, kwa sababu kiafya angekatizwa yule akabana mkojo wake, ingekuwa madhara kwake, na pia ingelikuwa anaweza akaupakaza msikiti mzima. Kwa hiyo pale pale tumwachieni amalize. Alafu anasema ituni bidhanub, leteni ndoo ya maji, ariku ala baulihi, kosheni, mwageni katika mkojo wake. Upole kilichomfanya huyu mtu aombe dua aseme Mungu amekusaidia wewe Muhammad mpaka umeniokoa, ingekuwa si wewe ameniua hawa sasa, basi mimi nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa kweli. Kisha akasema ya Rabbi, tuingize peponi mimi na huyu tu, hawa wengine wasiingie, sababu walikuwa wananipiga. Upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upole wake Mtume sallallahu alaihi wasallam uliigwa mpaka na masahaba. Sahaba Adi ibn Hatim, sahaba huyu alikuwa akila mkate, zile chenga za mkate zile zinazodondoka akizikusanya, alafu anazipeleka katika nyumba yake kwenye kuta zile, anawapa chungu, wadudu chungu sisimizi, anawapa wale. Anaulizwa kwa nini unasema vile? Anasema haulai jirani lahum haqqun alayya, hawa ni majirani zangu, wadudu chungu ni majirani zangu. We leo wape chakula, watakwambia watu wallahi mwanga analisha mpaka wadudu chungu. Sema haulai jirani, hawa ni majirani zangu, wana nini? Wana haki juu yangu, lazima niwape. Na hivi upole mpaka kwa wadudu. Mtu aina hii hawi mpole kwa watu wake Waislamu, ndugu zake, wanadamu wote. Kuwa mpole kwa mwanadamu, kwa sababu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo tabia za wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mtanisamehe kwa kwenda zaidi, na Mwenyezi Mungu inshallah atukutanishe tena kesho kwa uwezo wake. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. اللهم ارزقنا تقواك، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض. صلى Allah وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة Allah وبركاته.